Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imekamata jumla ya kilogramu 3182 ya dawa za kulevya aina ya heroin na methamphetamine katika operation maalum iliyofanyika jijini Dar es Salaam na mkoa wa Iringa kati ya tarehe 5 hadi tarehe 23 Disemba 2023. Watu 7 wamekamatwa kuhusika na dawa hizo, ambapo wawili kati yao wana asili ya Asia. Kati ya hizi dawa zilizokamatwa, kilogramu zaidi ya 2800 zimekamatwa katika nyumba moja Kigamboni kwa hawa ambao wana asili ya Asia. Kiasi hiki cha dawa za kulevya kinajumuisha kilogramu 2180.29 za dawa aina ya methamphetamine na kilogramu 1001.71 aina ya heroin zilizokamatwa katika wilaya ya Kigamboni, Ubungo na Kinondoni jijini Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Iringa mkoani Iringa. Ukamataji huu umehusisha kiasi kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania tangu kuanza kwa shughuli za udhibiti wa dawa za kulevya. Hivyo, watuhumiwa waliokamatwa ni miongoni mwa mitandao mikubwa ya wauzaji wa dawa za kulevya inayofuatiliwa hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hawa tuliowakamata ni mitandao mikubwa, ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya wa kimataifa ambao wanafanya biashara na usafirishaji wa dawa za kulevya katika nchi mbalimbali duniani. Na ndio hao tuliowakamata, na ndio hao ambao wawili kati yao wana asili ya Asia. Na hizi dawa wanazisafirisha kwa njia ya bahari na kuzisambaza katika maeneo mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani. Lakini nyingine ndizo zilizokamatiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumefanya operation hiyo kubwa na kufanikiwa kukamata kiasi hicho kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kutokea na hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania. Aidha, dawa hizi tulizokamata zilikuwa zinafungashwa kwenye vifungashio vya bidhaa zenye chapa mbalimbali za kahawa na majani ya chai. Mbinu hii inatumika kwa lengo la kurahisisha usafirishaji wake na kukwepa kubainika. Kwamba hizi dawa tulizozikamata walikuwa wameziweka kwenye vifungashio mithili ya kahawa, pakti za kahawa na nyingine kwenye pakti za majani ya chai, ili wanaposafirisha ukiona unadhani labda ni majani ya chai au ni kahawa, kumbe ni dawa za kulevya ambazo zimefungwa ndani yake. Kwa hiyo hii mbinu tuliweza kuibaini na ndio maana umeona tumefanikiwa kukamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya ambazo tayari zilikuwa zimeingizwa nchini na zilikuwa tayari walitaka waanze sasa kuzisambaza, lakini bahati nzuri tukaweza kufanikiwa kuzikamata kabla hawajaanza kuzisambaza. Ukiacha dawa za heroin inayotengenezwa kwa mchanganyiko wa kemikali kutoka kwenye mmea wa apium, yani opium poppy, inayolimwa katika nchi za Asia na baadhi kutoka Amerika. Dawa aina ya methamphetamine ni dawa mpya ya kulevya iliyopo katika kundi la vichangamshi sawa na kokeni. Dawa hii huwa kwenye mfumo wa vidonge, unga, chembechembe mithili ya chumvi angavu yenye rangi mbalimbali ambayo huzalishwa kwenye maabara bubu kwa kuchanganya aina mbalimbali za kemikali bashirifu. Dawa hii ni hatari sana kwa afya ya mtumiaji. Madhara yake ni makubwa na hayatibiki kirahisi, kwani mtumiaji hupata madhara ya kudumu kwenye ubongo na hivyo kupunguza uwezo wake wa kutunza kumbukumbu, kusababisha uraibu na kuathiri mfumo mzima wa fahamu. Hii dawa aina ya methamphetamine inachanganywa kwa kemikali mbalimbali, kemikali hizi bashirifu wanachanganya na inapatikana hii dawa aina ya methamphetamine. Na hii dawa ni kali sana, inaathiri moja kwa moja ubongo wa mtumiaji, inaathiri uwezo wake wa kutunza kumbukumbu, lakini pia matibabu yake ni magumu, na mpaka sasa hivi hakuna dawa ya kuweza kutibu. Tofauti na ilivyo heroin, kuna dawa ambayo wanaweza ukaitibu na mtu akarudi katika hali yake ya kawaida, lakini methamphetamine ni dawa mpya ambayo athari yake ni kubwa sana kwa mtumiaji wa hiyo aina hiyo ya dawa ya kulevya. Kiasi cha dawa za kulevya zilizokamatwa, endapo zingefanikiwa kuingia mtaani, zingeweza kuathiri zaidi ya watu 76 milioni 368,000 kwa siku. Hivyo ukamataji huu umeokoa nguvu kazi ambayo ingeangamia kutokana na madhara yatokanayo na matumizi ya dawa ya kulevya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hiki kiwango kikubwa cha dawa za kulevya tulizokamatwa kingeweza kuathiri zaidi ya watu 76 milioni. Lakini ukiangalia population ya Tanzania ni watu 62 milioni. Kwa hiyo hii dawa ilikuwa itumike hapa nchini lakini pia na nchi za nje. Kwa hiyo ukiona kwamba operation hii tulioifanya tumeweza kuokoa watu wengi ambao wangeathiriwa na dawa hii ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Natoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na mamlaka, kwani mafanikio haya yametokana kwa ushirikiano tunaopata kutoka kwa wananchi wanaotoa taarifa juu ya watu wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na weledi na uzalendo mkubwa wa maafisa wa mamlaka katika kudhibiti biashara ya dawa za kulevya hapa nchini. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi waendelee kutupigia simu kupitia namba yetu ya bure namba 119 ambayo tunapokea taarifa mbalimbali zinazotusaidia kufanya operation, kwa sababu hawa wananchi wako karibu na wale wanaofanya biashara. Ni rahisi wao kuweza kuwabaini wafanyabiashara wa dawa za kulevya, ni rahisi wao kuweza kubaini zile nyumba, movement zile za wafanyabiashara wa dawa za kulevya na kutupigia simu, na sisi tutafanya operation hizi kwa uaminifu mkubwa, kwa uzalendo mkubwa, ili kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama na wananchi wote wanakuwa salama dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia hawa wafanyabiashara wakubwa tutaendelea kuwakamata na kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama dhidi ya hawa wanaofanya biashara dawa za kulevya. Lakini pia nipende kuwajulisha kwamba wafanyabiashara hao tuliokamata na mtandao wao ambao ni mkubwa sana, na si Tanzania tu, dunia nzima, baadhi yao wako kwenye nchi mbalimbali na wengi wao wamekimbia nchi na wamekimbilia kwenye nchi mbalimbali. Mmoja wapo ameshakimbilia nchi ya Afrika Kusini na tayari tushawasiliana na wenzetu wa Afrika Kusini na tayari kule wameshamkamata mmoja wapo. Lakini hawa wengine walioko kwenye hizi nchi nyingine ambazo wakishakamata kwenye hizo nchi nyingine tutawaleta na tutaendelea kuchukua hatua dhidi ya dawa za kulevya tulizozikamata. Lakini pia tushawasiliana na nchi mbalimbali ambapo tumebaini kwamba wafanyabiashara wakubwa wengine wamekimbilia huko, ili kuhakikisha kwamba tunawasaka na tutawapata na tunahakikisha hakuna atakayepona katika operesheni hii ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo mamlaka imeamua na imejizatiti katika kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya tutawasaka popote walipo duniani, tutawakamata na tutahakikisha biashara ya dawa za kulevya si rafiki tena kwao. Natoa onyo kwa wote wanaoendelea kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya hapa nchini kuacha na badala yake wajikite kwenye biashara nyingine halali. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imejizatiti kukomesha biashara ya dawa za kulevya kwa kufanya operation katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini pia na nje ya nchi kwa kushirikiana na mamlaka za kudhibiti dawa za kulevya katika hizo nchi ambazo tunashirikiana nazo. Kipekee ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiwezesha mamlaka katika kutekeleza kazi zake kwa ufanisi mkubwa sana. Niwaombe waandishi wa habari kuendelea kutumia kalamu zenu kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya madhara ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya bila kuchoka, kwani mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya yanahitaji nguvu ya pamoja katika kukabiliana nayo. Tushirikiane kwa umoja wetu, tutaweza kuokoa vizazi vyetu na taifa letu dhidi ya tatizo la dawa za kulevya. Kwa hiyo tuwaombe waandishi wa habari, bila ninyi wananchi hawawezi kujua operesheni hizi zinazofanyika, lakini bila ninyi wananchi pia hawawezi wakapata elimu juu ya madhara yanayotokana na dawa za kulevya. Mfano hii dawa mpya aina ya methamphetamine ambayo madhara yake ni makubwa sana na yanaathiri moja kwa moja ubongo wa mtumiaji. Kwa hiyo tunaomba ninyi waandishi wa habari ndio walimu wakuu, ndio vyombo vyenu mnavyovitumia ndivyo vinavyosaidia kuliokoa hili taifa. Na sisi bila ninyi pia hatuwezi kufanikiwa katika kazi zetu, kwa sababu ukifanya kazi na wananchi hawaelewi kinachofanyika, lakini pia hawajui madhara ya hizi dawa, hawawezi wakaacha. Kwa hiyo kupitia kwenu ninyi tutaokoa hili taifa na wengi wataacha matumizi ya dawa za kulevya, na wale ambao walitarajia pia kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya wataacha, kwa sababu watapata elimu kutoka kwenu na wataelewa madhara yake juu ya matumizi haya ya dawa za kulevya.
Kwa hiyo pia tutawaonyesha slide mbalimbali za operation tuliyoifanya kwenye ile nyumba, jinsi dawa zile zilivyokuwa zimehifadhiwa, zile dawa kabla hazijafungwa na baada ya kufungwa, kwa sababu takwa la kisheria zile dawa zikishafungwa na mkemia mkuu wa serikali, kwa sababu tayari kesi ishaandaliwa na kila kitu na zishafungwa na lakiri za mkemia mkuu wa serikali, huwezi tena ukazitoa ukazionyesha wazi. Lakini pia wakati tunafanya hiyo operation pale pale pia huwezi ukatangaza, kwa sababu kuna wengine pia ambao tulikuwa tunatarajia kuwakamata. Kwa hiyo ukitangaza pale pale utajikuta wengine pia utawakosa. Lakini pia tutawaonyesha hizo picha ambazo tumezichukua wakati wa zoezi zima, wakati tunalifanya. Lakini pia hizi dawa, hii kesi ikishaisha, mahakama itatoa amri ya kuziteketeza. Wakati wa kuziteketeza tutawaita ili sasa ndio zitawekwa nje zote, mtaziona, ili sasa tuweze kabla ya kwenda kuziteketeza. Kwa hiyo tutawashirikisha pia kwenye ile hatua ya mwisho ya kuteketeza hizo dawa za kulevya baada ya mahakama kutoa amri ya kuziteketeza. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kufika. Niwatakie maandalizi mema ya mwaka mpya na herini ya mwaka mpya wa 2024. Asanteni sana.